Yo, what's up? It's your boy hapa bullychandy Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Once again, karibu ndani ya channel yangu hapa. Leo nimekuletea matumizi mazuri ya simu. Je, wewe simu yako mara nyingi unaitumia katika namna gani? Tunafahamu simu siku hizi imekuwa ni kila kitu. Simu ina mambo mengi, kuna alarm, kuna tochi, kuna calculator. Unaweza kufanya mambo mengi ndani ya simu yako despite yale matumizi makuu ya simu ya kupiga na kupokea, ni mawasiliano ndio kitu kikubwa kabisa cha simu. Sasa vijana wengi huwa tukitumia simu tunakuwa affected emotionally. Na hasa mental health yetu inakuwa inatetereka kwa kutumia tu simu yako mwenyewe, lakini inakuletea madhara, inakuletea shida katika kuwasiliana na watu, hadi wewe mwenyewe saa zingine nafsi inatetereka kidogo. Why, why, why? Unajua simu imeturahisishia. Tulikuwa tunaweza kuonana physically, lakini right now tunaonana tu kwenye simu. Lakini mwingine anashindwa hata kuangalia kwenye simu hivi, kwa nini? Na unaposhindwa kuangalia unamuaffect mwenzio. Sasa leo nimekuletea matumizi mawili mazuri ya kutumia simu yako kwa amani bila kuharibu ubongo wako. Akili yako ikakaa vizuri kabisa, ukaepushana na mambo ya anxiety na mambo ya depression huko, msongo wa mawazo ukaepusha kwa kutumia simu yako mwenyewe. Nakupa matumizi mazuri mawili ya simu. Lakini back in the days nikukumbushe, niliwahi kufanya video kama hii kuhusu matumizi ya simu, lakini niliongelea meseji 5 ambazo hutakiwi kumtumia mtu. Kama hujawahi kuziona meseji 5 ambazo hutakiwi kumtumia mtu, nitakuwekea link hapo chini kwenye description, uende ukaitazame. Sawa, lakini leo tuongelee matumizi mawili ya simu. Nakupa vitu viwili. Cha kwanza kabisa, kijana unatakiwa upokee simu. Nakwambiaje? Pokea simu kwa wakati. Vijana wengi tuna ego siku hizi, eh? Tunavimbiana, ni mtu akikupigia unaweza ukaitazama simu na usipokee. Hii tunaiobserve kwa watu wengi sana. Mtu apokei kabisa. Na ukimuuliza kwa nini, kama ana shida anaweza akapiga mara ya pili. Hii si kauli kabisa. Kumbuka unakuwa unamdistract mwenzio, kule unamdisturb, alikuwa na shida na wewe, maybe atakusalimia au ana kitu ambayo ni very personal, very important, chochote yani, huwe, yani haijalishi atakupigia kwa shida gani, ila unatakiwa upokee. Pokea simu. Na suggest ukipokea simu, unajua wakati simu inaita kuna zile beep zile zinapishana kama semi seconds hivi. Zile drrr, drrr, drrr. Ikishafika ya tatu tu uwe tayari ushapokea simu. Umuhimu wa hii kwanza, unaonekana kwamba upo very sharp, upo makini na hauna mambo mengi, sio mtu wa kuwa busy busy yani. Umemjali mwenzio. Hata yule aliyepiga simu naye ukimpokelea ndani ya hizo beep tatu, na kuhakikishia ye mwenyewe mood yake itakuwa nzuri wakati anaongea na wewe. Differentiate mtu anayepokea ndani ya beep tatu, alafu pokea simu baada ya zile beep zikifika hata 8 7 karibia nataka kukatika. Utaona mood za watu waliopiga wawili ni tofauti. Huyu wa kwanza anakuwa na mood, anachangamka kwa sababu kapokelewa simu ndani ya wakati. Huyu wa pili anakuwa na hofu, alikuwa wapi? Maybe nimemsumbua. Unajua mambo mengi unampa mawazo mwenzio. Ndio hayo mambo tunasema ya kuharibiana emotions wakati tu tunapigiana simu kwa amani. Kwani usipokee simu kwa wakati? Tuache ego. Ukiacha hilo katika kupokea simu, na ongezea lingine. Kuna ili una simu inaita afu upo na kikundi cha watu, upo na rafiki zako, ndugu, familia, ni watu ambao hamuongei zile very very sensitive mada, very serious issues hamuongei, yani mnakaa tu mnapiga story, alafu mtu mnamuobserve mwenzenu hapo simu yake inaita, alafu yeye hapokei. Unajua ile inakata sana. Tupo wote kikundi, mmoja anapigiwa, wote tumeona fulani kapigiwa, anachukua simu anaitazama, ana mute. Unakuwa umewapa somo wengine pale, unakuwa kitu wamejifunza. Mimi siku nyingine nikija kukupigia na haukupokea, naweza nika recall, huyu jamaa ndo alivyo. Sawa, hapokelei watu simu. Instead kama haupo katika kitu ambacho sio issue, unaweza ukapokea, unapokea fulani, nitakucheki baadaye. Inapendeza zaidi. Pokea, mwambie. Mtu yupo kwenye daladala, simu inaitwa na mute. Daladala kummutia mtu simu. Pokea, nipo kwenye daladala, nitakucheki baadaye. Japokuwa ndio tumezoea wabongo. Yaani ukiwepo situation ambayo kidogo inaweza kukuruhusu kupokea simu, please pokea. Usiwape wale wengine ile, usiwape ile tabia. Utawapa kitu, utawafundisha kitu watu waliokuwepo pembeni kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Sasa ili watu wasikuobserve, please pokea simu ndani ya bipu hiyo ya tatu tu, simu yako inatakiwa iwe tayari sikioni, unaongea na yule mtu. Lakini ukiongelea faida nyingine, unajua sisi vijana tupo katika utafutaji.
Kuna hizi vacant zipo nyingi. Inaweza ikatokea simu yako ndio ya bahati, umepigiwa na namba ngeni. Sasa unaona ile namba usumbufu, kumbe ndio ilikuwa bahati yako, umechaguliwa kwenye position, maybe unaitwa kwenye interviews na vitu kama hivyo, kuna kazi imejitokeza, kuna deal unataka kupewa, lakini wewe kwa sababu ya kuignore simu upokee, unasubiri apige mara ya pili. Man, kuna bahati zingine watu wana list pale, watu watano sita, zipo namba, anachagua tu, hii hajapokea anarudi chini tu. Sasa unapopokea kwa sababu ya ego, usipopokea simu kwa sababu ya ego yako, unaweza kukosa deal za namna hiyo. Sawa. Hilo nawaambia, pokea simu kwa wakati. Utakuwa umejiokoa wewe mwenyewe katika emotions zako, na pia mtu ambaye amekupigia unakuwa umemsave kuliko kumwacha na maswali mengi mengi. Of course kuna situation imetokea hapo juzi kati. Sijui 42, simeona kilichotokea. Natania. By the way, ile anatakiwa upokee simu ndani ya wakati despite upo katika, hata ukiwa na mpenzi wako. Unajua mimi nikiwa na mpenzi wangu simu yake kaita akaichukua tu akaignore, napata doubts. Lakini akipokea akimwambia bana, tutaongea baadaye, kidogo kuna kaamani fulani hivi. Japo nitajiuliza kwa nini umempostpone baadaye, lakini ni heshima zaidi kuliko asingepokea. Hilo naliongea, pokea simu ndani ya wakati. Namba 2, nawaambia usifute. Hili ni tumizi zuri sana la simu. Usifute for your emotions, for your mental health. Usifute status, usifute message. Namaanisha mtu sometimes ana type message anakosea, ana send kwa mtu ambaye sie, au amesend lakini anahisi kama kile kitu kama kitamkera alomtumia, au ataonekana amejishusha na vitu kama hivyo, anachukua na highlight anafuta. Man, pale ndo unajidestroy katika emotions. Be strong, send kitu kama kilivyoenda. Kama umekosea utaka kunitumia mimi, umemtumia mtu mwingine, ambatisha na ujumbe pale, bana nimekosea, itakiwa hivi. Mtu unapokea notification one message imeingia, ukigusa message unakuta message deleted. Of course unakuwa umenidisturb na mimi kiakili. Nasema sasa ka delete kitu gani hapa, naanza kuwaza, nitatuma tu emoji ile ya macho. Niulize nini ulichofuta. Kwa hiyo unatakiwa ukituma message wrong, unganisha na ujumbe, bana hii message ilikuwa sio yako, hata kama umemtypia mtu ambacho nini, unless ikiwa ni very urgent issues na very serious issues. Lakini vitu vya kawaida kama hivi unatakiwa usifute. La pili, kwenye kufuta status. Status huwa zimewekwa Insta stories, Facebook stories na status za kawaida kwenye simu zetu za WhatsApp ni 24 hours. Lakini mtu unakuta status imedeletiwa less than 30 minutes. Status haipo, 10 minutes ago status haipo. Sawa, unaitazama status ya sasa hivi, unarudi baada ya dakika 5 unakuta status imekuwa deleted. Shangaa, ukafuta muda gani na kwa nini kafuta? Ukija kuimagine status ilikuwa ya kawaida tu, kakopi labda Bible na ni motivation quotes, au kachukua mstari kwenye Bible, kachukua mstari kwenye Qur'an, lakini mtu kaja kafuta, au picha yake binafsi mtu kafuta. Unajiuliza why? Means kabisa jibu linalokuja kwamba huyu hayupo mentally strong, ana vitu ambavyo vinafanyaje, vinamsumbua, yupo too emotional au I don't know si tuisemaje, ila ni aina hiyo ya mtu. Ukituma kitu status kiache kikae 24 hours. Unless ikiwa vitu hivi vya biashara hivi, vitu vya biashara, kitu kikiwa sold out huwezi ukakiacha kikae 24 hours, watu wataulizia kati tayari kishakuwa sold out. Sawa, unaweza ukafuta. Au kama wengine unanyuka status yako kwa ajili ya target yako. Target ikiwa imeshafikia basi unaweza kufanyaje? Ukaishusha, ukaidrop. Lakini meme, picha yako binafsi, quotation fulani mtu anaishusha, unashangaa tunakuwa tunajidistract wenyewe emotionally. Na mtu ukimuuliza kwa nini umefuta, nimeona kama haina mantiki. Sasa mara ya kwanza watu naiandika ilikuwaje? Ilikuwa na mantiki? Means kuna feedback ulipata, watu wamereply vile ambavyo wewe hukufanyaje, hukutarajia, na kabisa inaonyesha wewe you are not emotional strong, you are not mentally fit. Kwa hiyo nimekuletea matumizi hayo mawili ya simu, pokea kwa wakati, pia usifute. Mimi ni Bully Chandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy.